Mtazamaji, jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 40 kesho atafikishwa mahakamani kwa kosa la kumuua mke wake katika kijiji cha Okilgei, kaunti ndogo ya Njoro, kaunti ya Nakuru. Tukio hilo lilitendeka asubuhi ya kuamkia leo baada ya wawili hao kuwa na mgogoro nyumbani mwao kabla ya mshukiwa kumpiga na kumuua. Mwanahabari Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Inadaiwa marehemu alikesha mchana kutwa akinywa pombe mjini Njoro, kilomita chache kutoka kijiji cha Okilgei wanakoishi. Mumewe alipopata ujumbe mwendo wa saa 12 alielekea kumtafuta. Kwa mujibu wa majirani, mumewe alionekana akimzaba makonde na makofi njiani wakirejea nyumbani na kuendelea kumchapa hata walipofika nyumbani. Mwendo wa saa 11 asubuhi mayowe yalisikika kutoka nyumba hii. Asubuhi ya leo mwili wa marehemu ulipatikana ukiwa na alama za uvimbe, kana kwamba mshukiwa alitumia kiboko kumchapa huku mdomo wake ukivuja damu. Hata hivyo, askari kutoka kituo cha polisi cha Njoro alipofika pahala hapa, mshukiwa aliwaelezea kuwa mke wake alirejea akiwa mlevi na kulala asiamke tena.
Nafikiri hata huyu mvulana pia hakujua kwamba atapiga kiasi ya kumuua, labda alifikiria tu ni ile ya kawaida anampigaga na kesho wanaamka tu akiwa sawa.
Usipige mimi nini vipi, heri hata muongeleze ama aite mtu kama mzee ametaa kama mimi, tutatiliane tuone hiyo mambo.
Jamaa za mwenda zake waliofika walisalia kimya kimya, huku wakijikusanya kwa vikundi. Nduguye mshukiwa na mamaye walitiwa nguvuni kwa kushukiwa kuwaelezea wana wao watatu wasiwaambie maafisa wa usalama walichoshuhudia.
Jamii hii itahitaji kuwa wasaidiwe na mambo kama mawaidha na macounseling. Mama huyu amejaribu kujua mara kwa mara.
Ilikuwa kuna wakati mama mwenyewe alikuwa ametueleza kwamba kulikuwa na shida pale mbeleni, lakini tulipata kusuluhisha. Kulikuwa na shida ya mambo ya kinyumbani, kutoelewana kati ya mzee na mama, lakini tulisuluhisha na tukawa na wamekaa kwa muda mrefu bila kusikia maneno kama hayo, na hata watoto walikuwa wanaenda shule, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa hata nasi tunajaribu kuwaeleza lazima watoto waende shule.
OCPD wa Njoro Philip Opio amethibitisha kisa hicho na kudokezea KTN News kuwa jamaa huyo atafikishwa mahakamani siku ya Ijumaa na kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Mwili wa marehemu upo katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Njoro. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Nakuru.